Sisi watu wa Kenya tumeerevuka siku ya leo. Tunajua BBI mahali inalenga. Tunajua referendum mahali inalenga. Tunasema hatuna shinda na hizo vitu zote, lakini tumwambie Raila Odinga asimame atafute kiti. Hakuna kiti ya bure Kenya. Mnataka BBI ya kumpatia kiti? Si asimame tumpatie kiti wa Kenya? Au namna gani? Sisi tunataka kiongozi ule anajali mwananchi wa Kenya, mtoto wa Kenya. BBI ikuje, hatuna shida, lakini tuambie hii dump site itaenda wapi? Itasaidia watu wa Dandora namna gani? Au namna gani? Kwa hivyo sisi watu wa Tharaka Nithi County tumesimama na huyu kijana.
We want to confirm, Your Excellency, that we shall continue to help you build bridges of uniting this country. It does not matter who is on the way. It does not matter who is being negative. But we cannot build bridges by preaching division, by preaching disunity, by preaching hate and conflict during BBI mazungumzo. Your Excellency, it is important that we remind Kenyans that this nation belongs to God. This nation does not belong to the politicians. This nation has been set aside for God. And we, as the members of parliament, have also been set aside to help you and His Excellency to move the country forward.
His Excellency, sisi tunakupenda sana. Na sisi ni Jubilee damu. Na sisi mtu yoyote anakuja kusema ati mtoto anaitwa Jubilee akatakanishwa, tutakataa. Ile ombi langu tu His Excellency ni kwamba tungetaka umoja wa nchi hii. Na sisi tungetaka kuona demokrasia ikipewa kipaumbele. Hatutaki kuona kamwe nchi hii ikirudi kule ilitoka before multiparty. Na sisi tungetaka, kwa sababu sisi ni wafuasi wa Jubilee, sisi hatutaki hata siku moja mtu yoyote atatutenganisha na rais na naibu wa rais. Sisi tunajua that's one unit, na tutakaa hapo na tutakwama hapo. Na sisi tunaomba His Excellency tuchapie wananchi kazi, na hao ndio wenye ujumbe, hawa ndio wenye suluhu. Na mimi najua tukifika mlango hiyo unaitwa 2022, Mungu akiwa mbele na maombi ya Wakenya na Wakenya kwa jumla, milango itafunguliwa na tutaona mwangaza.